Mambo vipi mtazamaji wa 2GENDAH TV? Kwa majina naitwa Isaya Mbena na hapa kama unavyoniangalia pembeni yangu nimezungukwa na maua. Na kusema maua maana yake ni watoto wazuri kabisa wanapatikana katika tamthilia ya Huba ambayo inaonyeshwa kupitia DSTV, ambayo leo tuliko hapa Double Tree kwa ajili ya promotion yao ambayo inaitwa Inogile ambayo inaanza sasa hivi. Mambo vipi bwana?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Regina au Rani.
Ehe, wewe na wewe unaitwa nani?
Christina au Ruki?
Sasa mimi nawajua Rani na Ruki wote nawajua, lakini sasa nani anachanganya nani ndio Rani? Yani nikiangalia mimi nashindwa kufahamu. Nyinyi watu wanaweza kuwatofautisha kweli?
Ni mara chache sana watu kusema kwamba wanatufahamu au kutofautisha. Watu wengi sana wanachanganya. Kwa hiyo sio wewe peke yako.
Ndio maana jamaa hata na yeye mwenyewe aliwachanganya mpaka angalia alama kwenye paja.
Kabisa.
Labda ni nani labda kati yenu nyinyi anajua sana kuigiza zaidi ya mwenzake nikiwapa nafasi hiyo?
Hakuna ambaye anajua zaidi. Unajua sisi ni mapacha. Kwa hiyo kila kitu tuko sawa.
Jibu lako kama sijalizika nalo vizuri, eti labda kwako bwana Rani.
Amesema hakuna ambaye anamzidi mwenzie, wote tuko sawa. Tukipewa character kucheza fanya hivyo na kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Mnadanganya, lakini ukiangalia kundi la muziki la P Square kwamba kuna mmoja anajua sana kuimba, kuna mmoja mwingine anajua sana kucheza. Hata ambapo wameseparate sasa hivi unamuona kuna mmoja anatoa sana nyimbo kuliko mwingine.
Basi mimi nafikiri wewe ndio unatakiwa wewe uwe jaji wa kuweza kujua ni nani kati ya Rani na Ruki anaweza kufanya vizuri zaidi.
Mimi sitaki kuwa na upendeleo, wote mnafanya vizuri sana.
Umeona eh?
Labda tamthilia, tangu mfanye tamthilia ya Huba labda imewapeleka wapi zaidi? Maana ni tamthilia ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana. Labda nikianza na
Kikweli tulikuwa tuna watu wanatufahamu sana, lakini tangu tumeingia kwenye tamthilia ya Huba tumezidi kuongeza mashabiki na mashabiki zetu wakiuliza hapo katikati mbona tuwaoni, alafu unajua DSTV inaonekana sehemu mbali zaidi. Kwa hiyo hata dunia nzima.
dunia nzima tunasema.
Kwa hiyo tunapata mashabiki kutoka nje ya mkoa, nje ya nchi. Yaani tumekuwa sasa hivi tunajulikana zaidi ya ilivyokuwa hapo awali.
Kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo sasa nataka nifahamu labda sasa hivi wewe labda ni mafanikio gani ambayo labda mnayo nyinyi kama nyinyi mnaweza mkajivunia sasa kupitia tamthilia ya Huba?
Tuseme kwamba mafanikio yapo kwa sisi, tunafahamu mali ambazo tuko nazo. Kwa kawaida sio hatupendi kuweka maisha yetu hadharani, kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavyo na tunashukuru sisi na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kutangaza ni kitu gani, lakini faida ni kubwa.
Bila kusahau sisi ni mapacha. Kwa hiyo vitu vingi hata kufikiri twafikiri mamoja, kutenda twatenda mamoja, karibia kila kitu, na Mwenyezi Mungu anatubarikia pamoja.
Mbona mjini na jamaa wewe kwenda naye pamoja wakamtoroka mwezi?
Kwa sababu yeye unajua yeye ameniibia japo hataki kukubali. Mimi ndo nimemleta, lakini yeye akajitambulisha na wala hakutaka kusema kama tuko mapacha. Basi yule jamaa mtu amelala na unaamka ndo unapata fahamu. Basi kile ambacho unakiona machoni kwako ndio hivyo kama amejichukulia. Lakini kikweli kama angejua na mimi ningekuwepo pale, basi inawezekana ningekuwa bado ni mimi niko ndani ya moyo wake.
Ulikuwa kama
Hiyo ni kujitetea. Siku zote nasema ni kujitetea kwa sababu kweli aliamka akanikuta mimi akaniona, lakini baada ya hapo si alitambulishwa.
Ndio.
Akaambiwa huyu ni Rani na huyu ni Ruki.
Ndio.
Na akaambiwa Ruki ndio aliyekuokota.
Ndio.
Lakini mbona bado aendeleza penzi kwangu mimi?
Ndio.
Hapo nimeiba kitu gani?
Ndio.
Mimi ngoja nikwambie, inawezekana ananipenda isipokuwa namuogopa huyo bibi, inawezekana kuna maneno amemtishia. Hivi unadhani kweli mtu mpenzi wake kabisa atashindwa kumjua? Kabisa?
Sasa na mtu mzima yule kweli atatishiwa chochote kile? Wewe kubaliana tu na huo ukweli kwamba ananipenda. Anampenda Rani na huo ndio ukweli.
Mtazamaji wa 2GENDAH TV, hapa tunabweda kabisa ile tamthilia ya Huba, mimi naipata live jamani. Kiukweli wana vipaji vikubwa sana na wana act vizuri sana, ndio maana inafuatiliwa zaidi. Hongereni kwa hilo kwanza.
Asante sana.
Sasa cha kumalizia kuhusu Huba na mashabiki zenu zungumza.
Tuseme tunawakaribisha sana sana Watanzania wote kwa ajili ya kuja kushangilia timu yetu nzuri kabisa ya vijana hao ambao wako chini ya miaka 18. Uwanja wa Taifa kuanzia Jumapili. Mje jamani, muwashangilie, waonyeshe ujuzi wao, na uhakika kabisa tutashinda kwa sababu tumeambiwa wakishinda mechi mbili tu Brazil hiyo wameiona. Na hiyo mimi nafikiri ni kama kumsukuma mlevi tu.
Na wakienda Brazil manake na wewe umeweka historia kwa sababu
Tumeweka historia na maana na watu wanapata kuijua Tanzania, kwa sababu sasa hivi unajua wakati mwingine unatokea wapi Tanzania? Tanzania iko wapi? Kwa hiyo Mpaka na nchi gani?
Imepakana na nchi gani?
Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni kutangaza zaidi na tunafahamika zaidi.
Na msisahau kuangalia Yako pendwa ya Huba kupitia Maisha Magic Bongo chaneli 160 kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku.
Mimi nataka uniibie kitu kimoja kwanza katika tamthilia ya Huba. Sasa yule jamaa atakuja kupata kumbukumbu kwa sababu anaonekana kama kapoteza kumbukumbu, atakuja kupata kumbukumbu na atawaacha au itakuwaje? Niibie kidogo.
Sasa hapo siwezi kukuibia kwa sababu nikikuibia utakuwa
Si dondoo, unatupa dondoo kwanza.
wewe hapo tumekuweka njia panda. Natakiwa endelea kusubiria uone nini kinaendelea. Ndio maana kila siku napenda uendelee kukaa kwenye TV na kusubiria na kuangalia kinachofuata. Kwani nikikuibia hapa itakuwa na kukatiza uhondo.
Lakini hiyo inaonyesha nini? Kwamba watu wengi labda wamekuwa hawana DStv, kama unavyofahamu ni maisha ya kawaida, lakini wengi wanajitahidi kwenda labda kwenye mabanda labda au kwa majirani au kwenye baa kwa ajili ya kutazama kitu kama hicho. Wewe unakichukuliaje binafsi yako ukiona mtu anafanya hivyo?
Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba wapenzi wetu wanatujali na wanaendelea kutupa support, kwa sababu support yetu sisi ni nyinyi hapo kutuangalia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, lakini pia kama DStv walivyosema na kifurushi chao cha Inogile sasa hivi shilingi 99 tu unaunganishiwa. Unapata hicho na unaendelea kuangalia kwa mwezi mzima. Na hiyo mwezi mzima ukiisha, kuna kifurushi kingine hichi cha kawaida cha shilingi 29,000. Unaweza kuangalia kila siku. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati mzuri sana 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 sana. Karibuni kwenye hii ofa. Si ndio?
Haya, mtazamaji wa 2GENDAH TV, mimi ni Dede Tycoon, nipo na Rani pamoja na Ruki. Sasa sijui Rani ni yupi na Ruki ni yupi. Lakini nipo nao tu, mimi naweza kusema hivyo au vipi bwana? Endelea kusubscribe channel yetu upate update mbalimbali na uondo kama huu hapa.